The Trophy kwako pia hapana cha kupata nafasi ya kutazama mchezo kwa uzuri sana na ukashuhudia kile ambacho tumekishuhudia kwako wewe. Tukiachana ile eneo la upishi hapa chini, Simba Sports Club eneo la juu tuliona pia magoli ni kama yalionekana kuwa ni magumu kupatikana. Licha ya umiliki wa mpira tukianzia hususan hicho kipindi cha kwanza ilionekana kama Simba ni kama vile walikuwa na umiliki zaidi wa mpira. Steven Desse Mukwala akipata kuanza kwa mbele ya Leonel Ateba. Kwako performance ya Steven Desse Mukwala namna ambavyo uliiona, ilikuwa ni ilikuridhisha kwa kile ambacho ulikiona, lakini pia watu wengi wanazungumza pia kwamba inawezekana aina ya huduma aliyokuwa anaipata ilichangia kuona kile ambacho tulikiona, ama pengine ni yeye kwake zaidi kama mshambuliaji.
Steven Desse Mukwala, kiukweli sijaridhishwa na performance yake. Na ni kwa sababu amekuwa na mazoea sasa, imekuwa tabia sasa ya kwake ya kukosa sana magoli, kitu ambacho kinamuondolea thamani ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza hasa katika eneo la ushambuliaji. Thamani yake yeye akianza kwenye kikosi cha kwanza ni kufunga magoli. Hivyo vitu vingine vyote vitazimwa kama haufungi magoli. Utakimbia vizuri, utatengenezewa nafasi, utakaa kwenye position, lakini kama hauwezi kupeleka mpira wavuni, hilo ni jambo ambalo watu hawawezi kulitazama, wataona ni kama unazurura uwanjani. Na ndio maana usajili wa Leonel Ateba ulikuja baada ya kuonekana kwamba Steven Desse Mukwala ni mchezaji mzuri, lakini anakosa sana magoli. Na hata mwanzo wa Leonel Ateba ulimfanya Mukwala asionekane kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu Ateba ana hiyo mikimbio, ana hizo nguvu, anaweza kukaa kwenye position lakini anafunga. Steven Desse Mukwala hana position sawa vizuri, anakimbia vizuri lakini hafungi magoli. Na ndicho ambacho kimetokea hasa kipindi cha kwanza. Simba kipindi cha kwanza alicheza vizuri. Sababu ili uiseme timu imecheza vizuri au imecheza vibaya, lazima ukaangalie takwimu. Takwimu zao. Ball possession, yaani zile vita za mmoja mmoja, yani dhidi ya mmoja, na mpinzani aliweza kumiliki mpira kwa kiwango gani, alifanya makosa mara ngapi, na alifanya makosa akiwa wapi, na Simba walitengeneza nafasi ngapi katika hizo dakika 45. Simba kipindi cha kwanza alitengeneza nafasi ambazo unaweza ukasema hili ni goli. Hata hizo nafasi ambazo tunamzungumza Steven Desse Mukwala zilionekana hasa kipindi cha kwanza na si kipindi cha pili. Kwa hiyo katika mgawanyo wa kucheza vizuri katika hizo takwimu ambazo mimi binafsi niliziona, Simba ilicheza vizuri kipindi cha kwanza kuliko kipindi cha pili.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.